Ni kama masihara hivi, siku tatu za ziara ya kidawa ya kimataifa Sheikh Nurdin Kishki hapa katika kaunti ya Nakuru nchini Kenya zimemalizika. Utafahamu kwamba Sheikh Nurdin Kishki alikuja hapa siku ya Alhamis na ndio siku ambayo alianza mahadhara katika kaunti hii ya Nakuru, na alhamdulillah katika kaunti hii Sheikh Nurdin Kishki amefanikiwa kufanya mihadhara takriban misikiti minne. Msikiti mkubwa kabisa wa Nakuru, Masjid Jamia, alizungumza pale, Masjid Rahma, lakini pia Masjid Tawfiq, bila kusahau Masjid Al-Umar Al-Faruq ambao ndio huu Sheikh amemaliza mhadhara wake siku hii ya leo. Tukamsikize Sheikh kwa siku ambazo amekuwa Nakuru, kipi ambacho amekiona, lakini anawaambia nini Waislamu wa Nakuru.
Bismillah rahman rahim. Kwa kweli tumeona mapenzi makubwa, iqbal kubwa katika da'wa na kujali kwingi kiasi ambacho tunahisi tuna deni kubwa kwa Waislamu wa Nakuru, na hii ikijulisha kitu inajulisha juu ya neema na raha ya Uislamu. Uislamu ndio leo umetukutanisha hapa, na Uislamu ndio unatufanya leo tupendane kwa ajili ya Allah na kama mnavyoshuhudia. Kwa hiyo kikubwa nilichokiona ni mapenzi, hamu ya kidawa, iqbal kubwa kuitikia dawa, kitu ambacho inamfanya mtu awe na hamu ya kurudi kwa mara nyingine, na insha Allah Allah ataturudisha mara nyingine.
Hapa nakwenda kuzungumza na maimamu wa misikiti yote ambayo Shekhe amefika na ameweza kuzungumza katika misikiti hiyo. Kipi ambacho amekiona kwa Sheikh Nurdin Kishki? Kipi ambacho angependa kukisema juu ya ujio huo?
Tuna furaha tele. Bila shaka Sheikh Nurdin Kishki ameleta umoja wa Uislamu, ameleta mahaba kati ya Uislamu na amezunguka Nakuru kwa ujumla, hajabagua wanaume peke yao, bali ametoa durus kwa na muhadhara za sampuli tofauti kwa wamama, wanaume, na amefanya nyakati hasa pia akazungumza na wamama zetu, na hii ni jambo ambalo ni nzuri, tumefurahi zaidi. Bila shaka tumefaidika na tumeshikamana sisi maulama na masheikh wa Nakuru wote, na hii ni fursa ambalo ni muhimu sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie, na tunatarajia pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amregeshe tena mara ya pili katika kaunti ya Nakuru inshallah.
Kwa hakika leo ni siku ya tatu kuwa naye, kwa kuwa amekuwa na sisi kuanzia Alhamisi, Ijumaa na leo ni Jumamosi. Kwa hakika tumeweza kufaidika sana na Sheikh Nurdin Kishki. Wacha watu wa kawaida, sisi kama masheikh wenyewe twapata uslub, njia ya kufikisha message kwa watu. Na Sheikh Nurdin Kishki ni mtu ambaye kwamba Allah amemruzuku uslub mzuri sana ya kuzungumza na watu, na anaweza kufikisha message kwa njia la rahisi kabisa bila kumkwaza yoyote, lakini message imefika vizuri kabisa. Kwa hivyo tumshukuru kabisa, na tunapenda kuwahusia maduatu wote kwa ujumla, tujaribu kusoma kwa Sheikh wetu kama huyu uslub na njia ya kuweza kufikisha ujumbe wa Allah kwa watu wengine biidhnillah. Na ndio mwakuta kila pale akienda kila mtu anampenda Sheikh kama huyu na hataki Sheikh kama huyu aondoke. Vile vile sisi twapenda sana kukaa na Sheikh kama huyu tuweze kufaidika zaidi na zaidi biidhnillah. Huu umekuwa ni muhadhara wa tano tangu alipokuja katika mji wa Nakuru, lakini sisi tunaona ni kama ni mchache kabisa. Tungepata 10, 15 at least ingetusukuma mbali na mbali zaidi biidhnillah.
Na kuanzia siku zote atakuwa na sisi muhadhara tofauti tofauti ametoa. Hata sisi kama maimam na duat tumeathirika, kwa sababu tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkubalie, atakabalie insha Allah Taala. Tunaomba insha Allah ikiwezekana insha Allah kwa muda Mwenyezi Mungu atamjalia aturudie tena mara ya pili ya tatu, kwa sababu muhadhara ametoa nyingi na khutba na kadhalika. Kwa hivyo uslubi yake na da'wa yake mashaallah ni makbul insha Allah, na tunaambia Waislamu vile ametuunganisha, tumekuwa watu mmoja patikane na kila mahali duat washikane namna hiyo, wafaidike kwa shekhe yetu insha Allah taala kwa taratibu na uslub ya da'wa ambayo kwamba ametumia insha Allah.
Hayo ndio ambayo yamesemwa na baadhi ya maimamu wote ambao Sheikh alifika katika misikiti yao. Hakika umeweza kuona namna gani ambavyo wamefurahishwa mno na ujio wake, lakini pia namna gani ambavyo wamesikitishwa na hizi siku wameziona ni chache. Kituo kinachofuata baada ya hapa ni Eldoret Town. Utafahamu kwamba tayari Nakuru tumemalizana nayo rasmi katika siku hii ya leo. Kituo kinachofuata siku ya Jumapili inshallah Shekhe atapumzika, hatakuwa na mhadhara, na siku ya Jumatatu tutakuwa Eldoret Town inshallah. Shekhe Ataendelea na mhadhara wake katika ziara yake hii maalum ya siku 10 ya kidawa hapa katika nchi hii ya Kenya. Kutoka hapa sina la ziada, kwa niaba ya wenzangu Ramadhani Komaji, Omari Salum Ng'anga, bila kumsahau Somo mzee wa Al-Hajar. Mimi ni mwana wa Maalim Mashi, asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.